Rubaba TV.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV, na hii ni siku nyingine tena ambayo tunakutana katika eneo letu hili hili kupeana elimu mbalimbali kuhusiana na kilimo na ufugaji. Na tunaendelea na episode ya 9 katika somo letu la ufugaji wa nguruwe kibiashara. Na katika somo letu la leo tutazungumzia ni huduma zipi ambazo anatakiwa apewe mtoto wa nguruwe pale anapofikisha siku ya pili hadi wakati wa kuachishwa, au kitaalam tunaita weaning. Lakini nakukumbusha tu kama bado hujasubscribe, unaweza ukasubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata updates na taarifa nyingi ambazo tunaziweka ndani ya Rubaba TV. Kwa sababu hatuzungumzii kilimo na ufugaji tu, bali kuna mambo mengine pia tunazungumzia. Lakini pia unaweza ukatazama playlist husika ya video ambayo unataka kutazama kwa wakati wako kwa mtiririko, kwa kuangalia chini ya description pale tumekuwekea link ambazo zitakupeleka katika playlist tofauti tofauti zinazopatikana ndani ya Rubaba TV. Pale nguruwe anapokuwa amezaliwa huwa anakuwa na asili ya kuwa na upungufu wa madini ya chuma na upungufu wa damu. Kwa hiyo pale anapofikisha siku ya pili au siku ya tatu ni muhimu sana kumpa madini ya chuma ya ziada. Na hayo madini ya chuma unaweza ukampaje sasa? Wewe kama mfugaji unaweza ukawa unajiuliza unaweza ukampaje haya madini ya chuma? Tofauti na yale madini ya chuma ambayo anayapata katika maziwa, unatakiwa umpe madini ya chuma ambayo unatakiwa kumpa kwa njia ya sindano au kwa njia ya vidonge maalum. Lakini pia unaweza ukampa kwa kupaka chuchu za mama yake au kwa kumdondoshea matone maalum katika ulimi wake. Na unapompaka pale chuchu mama yake, pale nguruwe anapoenda kunyonya, mtoto nguruwe anapoenda kunyonya, moja kwa moja atakuwa ameyapata yale madini ya chuma. Kwa hiyo hiyo ni njia tu ambayo unaweza ukaitumia, na hicho ni kitu cha kwanza muhimu sana. Lakini kitu kingine pia ni kukata meno. Hii ni muhimu na wafugaji wengi wamekuwa hawafahamu kwamba ni muhimu. Kwa sababu gani? Nguruwe anapokuwa mdogo anakuwa na asili ya meno marefu yaliyochongoka. Na pale anapokuwa na meno yaliyochongoka, pale anapokuwa ananyonya, moja kwa moja anamjeruhi mama katika chuchu. Na kumbuka, nguruwe hazai mtoto mmoja tu, anazaa watoto zaidi ya watatu na kuendelea na kadhalika. Kwa hiyo wote wakiwa na meno yaliyochongoka, ina maana watamjeruhi chuchu zote, na hivyo mama atashindwa kuwahudumia kwa kuwapa maziwa. Na moja kwa moja ina maana watoto wanaweza wakafa kwa njaa kwa namna moja au nyingine. Lakini pia wanapokuwa na meno marefu pia inaweza ikawa ni hatari kwa wao kwa wao, kwa sababu wanaweza wakawa wanagombana na ikawasaidia majeraha ambayo inaweza ikawa ni shida. Lakini pia hata pale nguruwe anapokuwa na meno marefu akikua, anaweza kawa ni hatari pia kwako wewe mwenyewe mfugaji. Kwa hiyo kukata meno mapema hiyo ni muhimu sana. Na angalia kuzingatia kutumia kifaa maalum ambacho kipo kwa ajili ya kukata meno, kwa kitaalamu tunakiita teeth clipper. Na unapokata meno kumbuka kutumia mtu ambaye mwenye uzoefu na utaalamu, kwa sababu unaweza ukasababisha majeraha katika fizi, hivyo ukasababisha mtoto akashindwa kula na ikawa ni matatizo kwake. Lakini kitu kingine anachotakiwa kufanyiwa mtoto wa nguruwe ni kuhasi. Pia kitaalamu tunaita castration. Na hii kitendo cha kuhasi kinatakiwa kifanywe mapema kabla nguruwe hajawa mkubwa, kwa sababu akiwa mkubwa hata maumivu yake yanaweza kawa ni yakamuumiza sana, na pia hata majeraha yake yanachelewa kupona. Kwa hiyo kuhasi inatakiwa ifanyike mapema. Na je, unaweza kuwa unajiuliza ni nguruwe yupi anayetakiwa kuhasi au mtoto yupi anayetakiwa kuhasiwa? Pale watoto wanapokuwa wameshazaliwa na umeshachagua sasa aina ya dume ambayo unaona atakufaa wewe katika uzalishaji wako, au wanaobaki wanatakiwa kuhasiwa. Wanapohasiwa kwanza inasaidia kupunguza breed ambayo haihitajiki au kizazi ambacho unaona hakikufai kisiendelee. Lakini pia inaongeza ubora wa nyama wa nguruwe aliyehasiwa. Hivyo hata sokoni nyama yake itafanya vizuri kwa sababu ina ubora. Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana kuhasi. Lakini ukitaka kufahamu maelezo zaidi unaweza ukaingia katika playlist ya Shamba Darasa, tumeelezea video mbalimbali ambazo utafahamu ni kwa nini tunakata meno, kwa nini tunahasi na kwa nini tunakata mkia. Lakini kwa hapa tu nimekupa highlights na nimekuelezea kidogo ili upate kupata mwanga. Lakini kitu kingine cha ziada ambacho unatakiwa kukifanya pale watoto wa nguruwe wanapokuwa wamefikisha siku ya 5, kumbuka kuongeza Kiasi cha chakula kwa mama yake, kwa sababu nguvu atakuwa anaitumia. Kumbuka watoto wanakula chakula kumtegemea mama yake kwa sababu ananyonya. Hivyo mama atakapokuwa anapata chakula kidogo, inaweza ikawa ni shida, aidha wasishibe watoto au yeye mwenyewe akadhoofika. Kwa hiyo cha msingi, ongeza kiasi cha chakula. Na unaweza kuongeza kiasi cha chakula hadi kufikia kilo 2.5. Na unaweza kuongeza zaidi ya hapo kulingana na mahitaji, au unaweza kupunguza zaidi ya hapo kulingana na uwezo wa mama kula chakula. Lakini jambo tu la msingi ni kumuongezea kiasi cha chakula ambacho kitamfanya yeye ashibe. Lakini mtoto nguruwe anapofikisha siku ya 10, ni muhimu kumwekea alama, kwa sababu alama itakufanya wewe kama mfugaji upate kumfahamu nguruwe yupi ni yupi, na iwe rahisi hata katika kutambua taarifa fulani zinamhusu nguruwe yupi. Kwa hiyo alama ni muhimu sana. Lakini kitu kingine pia, pale pale nguruwe anapofikisha siku ya 10, anatakiwa aanzishwe chakula kigumu, na anaweza akaanza kupewa kidogo kidogo. Kwa sababu gani? Tayari nguruwe anaanza kukua na maziwa yanakuwa yanaanza kuacha kumtosheleza. Kwa hiyo ni muhimu sasa kumwanza kumfundisha yeye kula chakula kigumu kidogo kidogo. Hiyo ni muhimu sana. Na pale nguruwe sasa anapofikisha miezi 2 au miezi 3, anatakiwa aachishwe na atengwe mbali na mama yake, au kitaalamu tunaita weaning. Na hapo anapofikisha miezi 2.5, ina maana sasa ana uwezo wa kujitegemea, na unaweza ukamweka katika chumba maalum na ukamtenga hivyo kumpa mama uwezo wa kuweza kuanza kujiandaa katika kuzaa tena, na yeye nguruwe mdogo aweze kuendelea kuishi kwa kujitegemea. Kwa hiyo mpaka hapo, mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV, ni tumaini langu tu umejifunza na umepata mawili matatu ambayo ulikuwa uyafahamu. Lakini tunakukumbusha kama bado hujasubscribe, bonyeza alama subscribe sasa hivi. Lakini pia unaweza kubonyeza alama ya kengele ili kupata updates na taarifa zetu mbalimbali. Lakini pia unaweza kutupata kupitia mdundo kwa jina Rubaba Imani na ukapata haya mafundisho kwa njia ya audio. Naitwa Imani Rubaba, mpaka wakati mwingine, asante.